Ta'ala wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Amma ba'd. Leo tuko mlango babu nahi an tanaji ithnaini duna thalithi bighairi idhnihi illa lihajatin wa huwa yatahaddatha sirran bihaythu la yasma'uha wa fi ma'nahu ma idha tahaddatha bilisanin la yafhamuhu. Mlango wa kukataza antanaji ithnaini, KUNONG'ONEZANA, kuzungumza siri watu wawili, duna thalithi, bila kumshirikisha mtu wa tatu, illa lihajat, ila ikiwa kuna haja. Wa huwa nayo yutanaji, kunong'ona, kuzungumza kwa siri, ayatahadatha, wazungumze watu wawili, sirran, kwa siri, bihaithu la yasmauha, kwa namna yule mwenzake hasikii baadhi ya maneno. Wa fi maanahu, na katika maana hayo, idha tahadatha, wakizungumza, bilisani, kwa ulimi, la yafahamuhu, hafahamu. Uislamu ni dini una nidhamu, ni dini una mipango, ni dini inatufundisha tabia nzuri, ni dini inatufundisha akhlaqi nzuri, ni dini inatufundisha dasturi nzuri, ni dini yatunga shuur ya make umtambue mwenzako, umpate fungu ule mwenzako. Utaona wewe ukitaka kuzungumza waruhusiwa, lakini huruhusiwi. Mfano mko watu wawili ukakaa mwazungumza, ule watatu kamweka kando, kamtenga. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, idha kanu thalatha fala yatanaja ithnani duna thalith, mkiwa mko watatu basi msinong'one nyinyi wawili mkazungumza mkamtenga ule watatu. Ule watatu atafikiria nini? Labda msengenya mimi, labda mimi wanaozungumzwa sifai, au labda ni dharau mimi, manake sifai kusikiza maneno yao. Kwa hivyo mkiwa mko watu watatu, ukizungumza zungumza watu wote wale wawili waliokuwa pale, nyote watatu msikie huyu asema nini, huyu ajibu nini. Ndiyo sharia ya Kiislamu na ndiyo makatazo, bali zimekuja aya za kukataza mambo kama haya. Mwenyezi Mungu alimshushia Mtume katika sura Al-Mujadala, kama alam tara anna Allah ya'lamu ma fi samawati wa ma fi al-ardi ma yakunu min najwa thalathatin illa huwa rabi'uhum wala khamsatin illa huwa sadisuhum wala adna min dhalika wala akthara illa wa huwa ma'ahum thumma yunabbi'uhum bima 'amilu yawm al-qiyamah wallahu bikulli shay'in alim. Waonaje Mtume Muhammad, Mwenyezi Mungu ni yule ambaye kwamba ajua yaliyomo ndani ya mbingu na ndani ya ardhi. Hawakai watu wakazungumza wawili ila watatu wao ni Mungu, hawakai watatu ila wanne wao ni Mungu, hawakai watano ila wasita wao ni Mungu. Mungu ajua wazungumza nini, kuna kitu gani. Mungu yuko na wao, wakiwa ni wingi, wakiwa ni kidogo. Kisha siku ya Kiyama Mwenyezi Mungu ataambia zile habari zote walikuwa wakizungumza. Kisha Mwenyezi Mungu akakataza masala haya, Mtume alam tara ila alladhina nuhu anin najwa thumma yauduna lima nuhu anhu. Waonaje wale wamekatazwa wasinong'onezane watu wawili bila kumshirikisha mtu wa tatu, kisha wakarudi wakazungumza tena. Bali wanavyuoni wengine wasema hata watu watatu, hata mkiwa ni watu 1000, watu 100, ukakaa nyinyi watu wawili mkazungumza siri, mkawatenga wale watu wengine pia waliofanya wasiwasi, kuna nini, kumeambiwa nini? Leo hivi sasa bado tumekaa sisi hapa msikitini, aje mtu aingie mlangoni amfuate mmoja wetu akae chini ashikia zungumza na msikiti mzima, akili zote zitawata mambo ya darasa, kila kitu utakuwa mwangalia mtu amekuja na nini, wazungumza nini, mbona mwambia siri kwa shikioni, mbona huyu wamjibu, kuna jambo gani limetokea wakonde, kumefanyika nini, au kwa imani kwao kumepitika nini? Utakuwa waza mambo mingi. Ndio sharia ikakataza watu wasinong'onezane tena, atanajauna bilithmi waludwan wa maasiyati rasul, kunong'onezana kwa njia ya madhambi na uadui. Na tabia ya munajati ya kunong'ona ilikuwa tabia ya makafiri, ya Mayahudi, ilikuwa tabia ya wanafiki. Sababu kata Mtume swalla sana alikuwa akipita, walikuwa wakizungumza, wakipiga mate, wakipiga maswahaba, wakiwasheria, wakiwateka, wakiwafanyia istizai. Bado alikuwa akimwambia Mtume, wa idha hayauka wa idha jauka hayauka bima lam yuhayyika bihi Allah wa yaquluna fi anfusihim laula yu'adhibuna Allahu bima naqul hasbuhum jahannam yaslawnaha fabisal Maangamivu juu lako kwa Mtume, sio mamkuzi ya Mwenyezi Mungu aliyomwamkua Mtume asalamu alaykum. Sasa Aisha akasikia siku moja Mayahudi wamemkua Mtume kwa asalamu alaykum. Sasa Aisha akakasirika, akamwambia wa alaykum salamu wa laana, maangamivu yashukie nyinyi na laana. Mtume akamkataza Aisha, akamwambia usiwaambie hivyo, inna Allah yuhibbu, inna Allah la yuhibbu al-fuhsha wala tafahusha. Mwenyezi Mungu hapendi maneno machafu machafu wala kufanya mambo kutoka matusi matusi. Mwenyezi Mungu hapendi. Usiwajibu wa alaika. Nakwambia hivyo basamu wa alaika basi. Na wa alaika samu. Na maangamivu ashukie nyinyi. Akakatazwa. Walikuwa wale wanafiki wakimwona Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakiona maswahaba waliokunyezana, akipigana yule fulani waja, yule ni hivi. Ndio akakatazwa waumini kwamba alladhina amanu idha tanajaytum fala tanajaw bil ithmi wal udwan wa ma'siyati rasul wa tanajaw bil birri wat taqwa wattaqullaha alladhi ilayhi tuhsharun innama najwa min ash-shaytan liyahzuna alladhina amanu wa laysa bidharrihim shay'an illa bi'idhnillah wa 'ala Allahi falyatawakkalul mu'minun. Enyi mlioamini, mkinong'onezana msinong'onezane kwa madhambi. Na hii ni tabia kwa kwamba si wanaume, na baadhi ya wanaume hushika sana tabia hii, yapatikana kwa wanafiki na Mayahudi na kwa wanawake. Wanawake wakiwa mahali wanaitana, akisha kumwita kwa msema mwenzake, angalia kanzu gani amevaa yule, angalia ana maringo sana yule, ana madai. Sasa waanza kuongezana siri, huwa akimsema yule mwenzake huwa hawezi kustahimili japo ile jambo liishe limalizike, si mtakwenda nyumbani, mtafuatana, mtasema, mtasengenya, lakini pale pale ile shughuli yaendelea, tayari usemezana, kwanza kusema mwenzake. Na tabia hii ni makosa. Wewe mtu aingia, yule nani akuja kufanya nini? Wewe uliza tu jambo la siri, bwana yule nani? Wewe ni mgeni, watu wasikie. Lakini ule kuzungumza watu wawili kwa siri, basi ni makosa. Na Mwenyezi Mungu akasema inna manajwa mina shaitani, kule kunong'onezana yatokana na shetani. Shetani ndio kufanya mambo kama hayo. Liyahzuna alladhina amanu, wale walioamini atahuzunika kwa watu kuzungumza. Walaysa bidharihim shay'an illa biidhnillah, wala hiwadhuru chochote. Wala Allahi falyatawakkalul mu'minun. Hiyo ndio tabia iliyokuwa nayo. Wengine walikuwa wakisikiza Qur'ani kwa wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakisikiza Qur'ani, Mtume akaanza kusoma akisema huyu ni sahir, huyu ni mchawi, huyu ni mrongo, huyu ni shairi. Mwenyezi Mungu anasema nahnu a'lamu bima yastami'una bihi idh yastami'una ilayka wa idh hum najwa idh yaqulu adh-dhalimuna in tattabi'una illa rajulan mashhura. Kwa Mtume kusoma Qur'ani akimsikiza, sema maneno gani asemao yale bwana, huyu ni mchawi tu bwana. Ndio kwa manong'ono, sababu aghlabu na wakati mwingi mtu akinong'ona au akizungumza siri na mwenzake, ni maana ni kumsengenya mwenzake. Au kama mtu pengine mathalan hajui Kizungu, amekaa ubavuni mwako, sasa ule mtu kule kuja mtu mwingine ubavuni mwenu, mkabadilisha ile lugha sasa, mkazungumza Kizungu ili yule asisikie mwazungumza nini. Au kama mazungumza Kiarabu, ile yule bwana Mswahili hajui kile Kiarabu, yule ataondoka katika roho yake na kitu kwa bwana hawa walikuwa wakinisengenya mimi, ndio maana kwa hataki mimi nisikie. Ndio hata wakati mmoja Sayyidina Abdullah ibn Umar, mtoto wa Sayyidina Umar ibn Khattab, sahaba mtukufu, iliyopokewa na Abdullah ibn Dinar katika wakubwa wa tabiina, anasema nilikuwa mimi na Abdullah ibn Umar tumeketi katika nyumba ya Khalid ibn Uqba iliyokuwa karibu na soko. Akaja mtu alikuwa yeye na Abdullah ibn Umar, huyo Abdullah ibn Dinar alikuwa amekaa na Abdullah ibn Umar, mtoto wa Sayyidina Umar ibn Khattab. Akaja mtu ataka kuzungumza na Abdullah ibn Umar. Angalia maswahaba wanavyotufundisha akhlaq, wanavyotufundisha tabia. Yule mtu alipokuja kuzungumza na Abdullah ibn Umar, na hakuna mtu yoyote isipokuwa ni mimi na Abdullah ibn Umar, huyo aliingia kama mtu wa tatu, na huyo ana haja maneno ya siri atazungumza na Abdullah ibn Umar. Alipotaka kuzungumza na Abdullah ibn Umar kwa siri, Abdullah ibn Umar baadaye akamzuilia, akamwambia ngojea mwanzo, na akaenda mtu mwingine sokoni aje hapa. Akaenda akaitwa mtu mwingine, akawa watu wanne. Ukishakuwa watu wanne, akamwambia yule Abdullah bin Dinar, wewe kaa zungumza na huyu, huyu ana haja na mimi, basi tukachemba kidogo nimsikize kuja na haja gani. Angalia namna gani akamwita mtu anni, ili yule mwenzake wasikae Abdullah ibn Umar na yule mwenzake wazungumza siri, wakamtenga yule Abdullah ibn Dinar ili asije kumfikiria vibaya tu. Akasema mimi nimsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam akisema la yatanaja ithnani duna wahidi, wasizungumze watu wawili bila yule mtu watatu kuwemo.
Dhalika yuhzinuhu, mkiwa watu watatu basi wasikae watu wawili chemba wakawazungumza mambo ya siri, na pengine mkae chemba wazungumza mambo ya siri huku mwangalia yule mlomtenga, yule atafikiria nini? Huku mwazungumza huku mpiga je, kumbe na nyinyi lengo lenu hamwangalii vibaya, lakini shetani atamtia chuki mbaya. Yeye atasema mbona hawa wanazungumza wakiniangalia mimi, maana yake walisema mimi, na nyinyi mwazungumza mkimwangalia yeye, sio kwa labda mumsengenya yeye, labda huyu atusikia mnayozungumza ya siri. Na yule shetani ataingia kati awe awababaisha na awatia chuki ndani yake. Min ajli anna dhalika yuhzinuhu, kwa ajili ya hilo lamhuzunisha. Na hili imepimwa kisaikolojia na kitabia. Wewe jaribu, ukitaka kumkera mtu au ukitaka kumuudhi mtu, basi ikiwa mmekaa mahali pamoja, mwite mtu kando, ukae uzungumze naye siri, kisha umwangalia tu yule mwenzake, utakuwa ugonjwa, maana siku nzima ile hatolala, atakesha alikuwa akizungumza nini, alikuwa wakinisema, muona kwa akizungumza akiniangalia, muona kwa akizungumza akiniteka, sijui wamepata jambo gani, sijui kwa akizungumza kitu, sijui nifanya nini mimi. Kwa yule mtu tayari ushamtia kwenye mawazo mabaya, ushamtia katika suu dhanni, madhana mbaya, ilhali pengine nyinyi maneno yenu mengine, pengine mazungumzo ya kazi, siku hizi kazi hakuna, au siku hizi spare umepata ile goti imeharibika, spare upata hujapata, lakini kule kuzungumza na kuangalia yeye, yeye hatofikiria kwenye mazungumzo mambo yenu ya kazi na mambo yenu mengine, ataona wamsengenya yeye. Ndio Uislamu ukakataza watu wasikae grupu kuzungumza watu wengine, kwa sababu hili ilikuwa tabia ya Mayahudi kutaka kumuudhi Mtume sallallahu alaihi wasallam, na ndio tabia ya wanafiki walipotaka kumuudhi Mtume na maswahaba Mtume, walikuwa wakikaa wakizungumza huku wakishirikiana mato, huku wakipigana kope, huku maanake sababu wale maswahaba na Mtume sallallahu alaihi wasallam watafahamu hawa Mayahudi utusema sisi, na wale wanafiki wafanya kusudi ili kumkera Mtume sallallahu alaihi wasallam na maswahaba. Sababu hili ndio tabia ya binadamu. Wewe hata kwenda kando nyumbani kwako ukiona wanao tu wanao wazao, ukamwita mmoja ukazungumza naye siri, wale wengine ukiwatenga, usikia vipi? Unaona baba azungumza, sijui tuseme nini, sio mwambia nini yule. Pengine si ajabu kama wale ndugu wasikizana, ukiondoka na baba anakuambia nini, na yule akitaka kuongea sema na baba na basi mwambie kila saa maneno Tabatara shati ugonjwa na ndugu zake, kwa sababu una babao labda na yeye na ndugu wameshirikiana kuwasema wao, na pengine ni mambo ambayo kwamba huyu aweza kuyafanya, hawa hawawezi. Ni afadhali kila kitu uende pamoja, uende wote ndooni, lakini bwana, mimi nitakumtuma huyu anifanyie jambo kadhaa, ataweza, nyinyi hamwezi, au mtaweza kushirikiana na yeye. Kwa hiyo huo ndio Uislamu ulipotuamrisha tusikae mtu, tusibaguane. Ni yote kumaanisha usimbague mwenzako, usimtenge mwenzako, usimweke Muislamu mwenzako kama ni mtu kando au mtu ajnabii au kumfanya kama kwamba ni mtu hafai katika mjtama. Kule kunong'ona watu wawili, ule ukamweka kando ni kumfanya ule mwingine hafai katika ule mjtama, au kama yeye hana maana, au kama yeye hana ushauri, au yeye yale maneno hafai kuwasikia, hamhusu. Na kila mtu ana tabia kujiona kwa yeye afaa, kwa yeye aweza, kwa yeye ni kiungo katika mjtama, kwa yeye aweza kusaidia. Kwa hiyo usimvunde mtu ile nguvu yake kwa sababu ya manong'ono na kwa sababu mazungumzo ya siri. Na wakati mwingi yale manong'ono hayana kheri, kama alivyosema Mwenyezi Mungu, la khaira fi kathirin min najwahum, hapana kheri katika mambo mengi, ile minong'ono minong'ono mingi, na kuna watu wapenda chukuchuku, kwa sababu wapenda chukuchuku na kukunyuzana na kutekenyana na kuambiana, kutaka na mashikio na kutia mdomo ndani ya sikio la mtu mataka kutafuna. Hayana kheri yale. Kheri kubwa ni kukumbushana mambo ya sadaka, mambo kwa islahi baina nas, la khaira fi kathirin min amara bi sadaqatin au ma'rufin au islahin baina nas. Wassalamu alaykum.